بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa yetu katika aqida, katika manzumatu al-lamia المنسوبة لشيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Na katika darsa iliyopita tulianza na beti ya kwanza katika kauli yake المصنف رحمه الله تعالى أو الناظم رحمه الله: يا سائلي عن مذهب وعقيدة، يا سائلي عن مذهب وعقيدة، رزق الهدى من للهداية يسأل. Ewe mwenye kuuliza, ya saili, ewe mwenye kuniuliza, an madhhabi wa aqidati, kuhusiana na madhhabi yangu na itikadi yangu. Ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu, auruzukiwe uongofu yule ambaye anaulizia kuhusiana na uongofu. Na katika darasa iliyopita tuliona nini maana ya neno madhhab na maana ya neno al-aqida. Na leo tunaendelea katika kauli ya musannif rahimahullah ta'ala aliposema: ruziqa al-huda man lilhidayati yasalu, aruzukiwe uongofu yule ambaye kwenye uongofu anauliza au anauliza kunako uongofu. Na ruziqa al-huda hadha du'a min rajulin salih, ni dua kutoka kwa mtu mwema, yurja lahu qabul insha Allah ta'ala, ambayo inatarajiwa dua hiyo kukubaliwa mbele ya Allah au akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kauli ya al-musannif rahimahullah aliposema ruziqa al-huda, hadha dua, hii ni dua, dua bisighati al-khabar, ni dua ambayo imekuja katika sigha ya khabar, ni dua ambayo imekuja katika sigha ya al-khabar. فالدعاء يأتي على ثلاثة أنواع. Dua inakuja katika sigha za namna tatu. Al-awwal du'a بصيغة الأمر، دعاء بصيغة الأمر، Dua ya kwanza inakuja kwa sigha ya amr, nahu rabbi ighfirli. Mfano mtu akisema rabbi ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nisamehe. Hadha dua bisighati, hadha bisighati al-amr, ni dua ambayo imekuja katika sigha ya amr. Athani dua bisighati al-khabar, aina ya pili ya dua, dua inakuja katika sigha ya khabar, inakuja katika sigha ya khabar. Nahu rahima Allah fulanan wa ghafara lahu, rahima Allah fulanan wa ghafara lahu, kwamba Allah mrehemu fulani na amfutie madhambi yake. Hadha du'a bisighati al-khabar, ni dua ambayo imekuja katika sigha ya khabar. Wathalith du'a bisighati an-nahy, ni dua ambayo inakuja katika sigha ya makatazo, ni dua ambayo inakuja katika sigha ya makatazo, katika sigha ya makatazo. Mfano kusema rabbi la tu'adhibni, rabbi la tu'adhibni. Hii ni dua bisighati an-nahy, dua imekuja kwa sigha ya makatazo. Kwa hiyo dua inakuja katika moja ya zile sigha tatu. Inaweza ikaja dua bisighati al-amr au dua bisighati al-khabar au dua bisighati an-nahy. Na wanasema ahlul ilm, fa in jaa bisighati al-khabar, ikiwa dua itakuja katika sigha ya khabar, jaza iqtiranuhu bil mashia, itajuzu kuiambatanisha na mashia na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikija katika sigha ya khabar inajuzu kuiambatanisha na mashia. Nahu qawlika lilmarid, mfano kauli yako kumwambia mgonjwa tahuru insha Allah, tahuru insha Allah, au la ba'sa tahuru insha Allah. Kwa hii ni dua ambayo imekuja katika sigha ya khabar. Kwa dua inapokuja katika sigha ya khabar yajuzu iqtiranuhu bil mashia, inajuzu kuiambatanisha na mashia. Kadhalika mfano mwingine kujuzu kuiambatanisha dua bisighati al-khabar na al-mashia ni qawlu as-sa'im 'inda fitrihi, ni kauli ya mfungaji wakati wa kufutari kwake kusema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kwa ni dua imekuja katika sigha ya khabar, imekuja katika sigha ya khabar. Kwa الدعاء إذا جاء بصيغة الخبر جاز اقترانه بالمشيئة. وإذا جاء بصيغة الأمر لم يجوز اقترانه بالمشيئة. Na dua ikija katika sigha ya amr, ikija katika sigha ya kuamrisha, haijuzu kuiambatanisha na mashia, kuiambatanisha na matakwa. Liqauli an-nabii alayhi salatu wassalam, wa kauli ya mtume alayhi salatu wassalam aliposema wala yaqulanna allahumma in shi'ta fa'atini, wala yaqulanna, wala asiseme mtu allahumma in shi'ta fa'atini, e Mola wangu ukitaka nipe. Hiyo haifai, haifai kusema hivyo, kama vile unamwekea sharti Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako. Kwa hiyo inapokuja katika sigha ya amri, la yajuzu iqtiranuhu bil mashia, haijuzu kuiambatanisha na mashia.
قال رحمه الله: رزق الهدى من للهداية يسأل. قوله رزق الهدى، الرزق هو ما يسوقه الله تعالى لعبده، هو ما يسوقه الله تعالى لعبده من عطاء دنيوي أو أخروي. ونسمى رزق معنى yake huwa ma yasuquhu Allah ta'ala li'abdihi, ni kile ambacho Allah amekichunga kwa kumpa mja wake. Ma yasuquhu Allah ta'ala li'abdihi, ni kile ambacho Allah amekichunga kwa kumpa mja wake, min atai, katika vipeo, yani vitu ambavyo hupewa watu, min atain dunyawiyin au ukhrawiyin, katika vipeo vya kidunia au vya kiakhira. Hiyo ndio maana neno arrizq au arrazq, ndio maana neno arrazq. Au huwa kullu ma yuntafa'u bihi min madiyat au ma'nawiyat. Au maana nyingine pia neno arrazq lina maana huwa kullu ma yuntafa'u bihi, ni kila jambo ambalo lenye kunufaisha, kila jambo lenye kunufaisha min madiyat au ma'nawiyat, katika vitu ambavyo ni madiyat. Madiyat ni vile vitu vyenye kuonekana, au ma'nawiyat, au katika vitu visivyoonekana. Hiyo maadamu mtu ananufaika navyo inahesabika kuwa ni riziki. Qala ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah fi al-Mufradat, amesema mmoja katika wanachuoni wa lugha Ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah katika al-Mufradat fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Akasema ay min al-mali wal-jah wal-ilm, min al-mali wal-jah wal-ilm, kama vile mali na cheo na elimu, kama vile mali na cheo na elimu, kuonyesha kwamba hivi ni vitu ambavyo hivi ni katika vitu ambavyo ni katika riziki, ni katika riziki ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku waja wake, bali lakini ni katika vitu ambavyo maanawiyat, ni katika vitu ambavyo madiyat na maanawiyat. Mfano mali inaingia katika madiyat, katika vitu ambavyo vinaonekana. Waljah, cheo vile vile ni katika vitu ambavyo madiyat, walilm ni katika maanawiyat. Wa huna mas'ala, hal alharam min arrizq? Je, haramu nayo inahesabika ni katika riziki? Haramu je inahesabika ni katika riziki? Aljawabu na'am, jawabu ndio, haramu nayo inahesabika katika riziki. Alharamu min arrizq, haramu nayo ni katika riziki. Fatarifu arrizq yashmul alharam walhalal, taarifu ya riziki inakusanya zile za haramu na za halal, zote zinaitwa kuwa ni riziki. Khilafan lilmu'tazila, kinyume na pote la Mu'tazila alladhina qassaru arrizqa ala alhalal faqat, wao wameifungamanisha riziki juu ya uhalali peke yake, wameifungamanisha riziki juu ya uhalali peke yake. Yale ambayo katika haram wanahesabu wao kwamba si katika riziki, yale yaliyokuwa katika haram wanahesabu hayo si katika riziki. Na amewanakisha sana al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, amewanakisha sana al-Mu'tazila, na akatoa mfano akasema, mfano majambazi wakimteka mtoto ambaye alikuwa mdogo, halafu akaishi naye katika Mazingira yao yale yale ya ujambazi, na mali zao wakawa wanapora watu. Kwa wakawa wanamlisha yule mtoto kutokana na ile mali ambayo anaipora, na yule mtoto mpaka akakuwa katika hali ile, naye akaingia katika ujambazi, naye akaendelea katika hali ile kwamba riziki zake anapata kupitia ujambazi mpaka akafa, amekufa katika hali ile. Je, huyu ndo hajaruzukiwa chochote na Allah? Al-Imam Al-Qurtubi anauliza, huyu hajaruzukiwa chochote na Allah tokea amezaliwa mpaka kufa kwake? Kwa hiyo pia al-haram inaingia katika riziki. Kwa hiyo riziki ipo katika al-halal wal-haram. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والرزق يراد به شيئان. شيخ الإسلام ابن تيميه رحمه الله anasema riziki panakusudiwa mambo mawili. Unapotaja neno arrizq unakusudia mambo mawili au panakusudiwa mambo mawili. Ahaduhuma ma yantafi'u bihi al-'abd, jambo la kwanza lile jambo ambalo ananufaika kwalo mja, ma yantafi'u bihi al-'abd, lile ambalo mja ananufaika nalo, hilo linaitwa ni riziki. Wathani ma yamlikuhu al-'abd, kile ambacho mja anakimiliki inaitwa riziki. Kwa riziki ima itakuwa ma yantafi'u bihi al-'abd au ma yamlikuhu al-'abd, kile ambacho mja ananufaika nacho au kile ambacho mja anakimiliki ndio kinahesabika kuwa ni riziki. Akasema fahadha thani, hii maana ya pili, kwa maana ma yamlikuhu al-'abd, kile ambacho mja anakimiliki, huwa al-madhkuru fi qawlihi, ni kile ambacho kimetajwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku yunfiqun, ni wenye kutoa. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia katika vile tulivyowaruzuku, ay ma yamlikuhu al-'abd, katika vile ambavyo mja anavimiliki. Wa qawluhu anfiqu mimma razaqnakum, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hapa riziki inakusudiwa ma yamlikuhu al-'abd, kile ambacho mja anakimiliki. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa hadha huwa al-halal alladhi mallakahu Allah iyyah, na hiyo ni ile halali ambayo Allah amewamilikisha. Wa amma al-awwal, ama maana ya mwanzo, kwa maana ar-rizq bimaana ma yantafi'u bihi al-'abd, kile ambacho ananufaika nacho mja. Anasema al-madhkuru fi qawlihi, maana ya mwanzo ni ile iliyotajwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, na hakuna kiumbe chochote katika ardhi illa ala Allah rizquha, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna riziki yake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwa maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yale ambayo yantafi'u bihi al-'abd, kwamba mja ananufaika nayo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, pia na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya nafsi haitokufa mpaka pale itakapokamilisha riziki yake, mpaka pale itakapokamilisha riziki yake. Arrizqu huna bimaana ma yantafi'u bihi al-'abd, ni kile ambacho mja ananufaika nacho. Akaendelea kusema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Akasema wal-'abdu kad ya'kulu al-halala wal-haram, na mja anaweza kula vya halali na haramu, anaweza kula vya halali na haramu.
Fahuwa rizqun bihadha al-i'tibar la bil-i'tibar ath-thani. Kwa hiyo itakuwa ni riziki kwa kuzingatia mazingatio ya mwanzo na sio mazingatio ya pili. Kwa maana mazingatio ya mwanzo yale ma yantafi'u bihi al-insan, yale anayonufaika nayo mwanadamu, sawa sawa yale anayonufaika nayo amenufaika nayo kupitia njia ya halali au amenufaika nayo kupitia njia ya haramu, yote inaitwa kuwa ni riziki. Kwa hiyo ni kwa mazingatio ya kwanza na wala sio ya pili. Wamaktasabahu, na yale ambayo mja ameyatuma, walam yantafi' bih, lakini hakunufaika nayo, anasema huwa rizqun bil'itibari thani duna al-awwal, hayo itahesabika kuwa ni riziki kwa mazingatio ya pili, sio ya kwanza. Mazingatio ya pili ni yapi? Ni aliposema ma yamlikuhu al-abd, kwa maana riziki ni kile ambacho mja anakimiliki. Kwa ikiwa mtu amekimiliki lakini hakunufaika nacho kile alichokimiliki, hiyo inahesabika kuwa ni riziki, inahesabika kuwa ni riziki kwa maana ya kwa maana ya pili na sio kwa maana ya kwanza. Akasema fa inna hadha fi alhaqiqa malu warithihi la malahu wallahu a'lam. Kwa maana hichi ambacho hakunufaika nacho ni mali ya warithi wake na sio mali yake, wallahu a'lam. Kwa hii pia itahesabika kuwa ni riziki kwa i'tibar athani, kwa al-i'tibar athani. Na i'tibar athani amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba ar-rizqu ma yamlikuhu ma yantafi'u al-'abd, ma yantafi'u al-'abd, yale ambayo mja ananufaika nayo, ma yantafi'u bihi al-'abd. Kadhalika yanqasimu ar-rizq bi'tibarin ila halal wa haram. Kwa riziki inagawanyika katika vigawanyo vingi. Katika i'tibar moja, katika i'tibar ya vigawanyo vya riziki, yanqasimu rizq bi'tibar ila halal wa haram. Riziki inagawanyika katika kigezo cha uhalali na haram, au kwa kuzingatia uhalali na uharamu. Kwa maana kuna riziki ambazo za halali na kuna riziki ni za haram. Wa bi'tibarin akhar ila dunyawi wa ukhrawi, na kwa itibari nyingine riziki pia inagawanyika katika riziki za vitu ambavyo vya kidunia na vitu vya kiakhira. Kuna vitu vya kidunia na vitu vya kiakhira. Wayanqasim bi'tibarin akhar ila 'am wa khas, na pia riziki inagawanyika vile vile kwa itibari nyingine ila 'am wa khas. Kuna riziki ya ujumla na riziki makhsus. Kuna riziki ya jumla na riziki ya makhsusi. Fal'am ma yashmulu al-insan wal-hayawan wal-barra wal-fajira min bani adam. Riziki ya ujumla ni ile riziki ambayo inamkusanya ma yashmulu al-insan wal-hayawan, inamkusanya mwanadamu na wanyama, walbarra walfajira, na mwema na muovu, min bani adam, katika wanadamu. Kwa maana yale yote ambayo yanamkusanya mwanadamu na wanyama, sawa sawa mwanadamu awe mwema au awe muovu, haya inaitwa kuwa ni arrizq. Mithlu as-sihha wal-afiya wal-hawa wal-ma, mfano siha, mfano afya, mfano hewa, mfano maji, wa nahu dhalika mimma yadkhulu tahta rahmatillahi al-amma, na mfano hayo katika vile ambavyo vinaingia chini ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ujumla. Wal khas, na riziki ambayo ni khas, ma yakhussu Allah bihi ibadahu as-salihin, ni yale ambayo Allah amewahusisha wale waja wake waliokuwa wema, min al-ilmi an-nafi' wal-amal as-salih, katika ilmi yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Ilmi yenye manufaa ni riziki, Kadhalika a'malu salih ni riziki, lakini hizi ni riziki ambazo khas Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake wale waliokuwa wema, na yale yote wa mimma yadkhulu tahta rahmatillahi alkhassa, na yale yote ambayo yanaingia chini ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa khas. Kwa hiyo hayo yote yanahesabika kuwa ni rizqun. Farizqu la yaktasir ala ad-dunya, riziki haifungamani na yale mambo ya kidunia tu, bali yastamiru naf'uhu ila al-akhirah, bali manufaa yake riziki yanaendelea mpaka akhirah, manufaa ya riziki yanaendelea mpaka akhirah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 40 ya suratu Ghafir, anasema waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman amila salihan, na yeyote atakayefanya wema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mu'min, fa ulaika yadkhuluna aljanna, basi watu hawa wataingia peponi, yurzaquna fiha bighairi hisab, wataruzukiwa ndani ya hiyo pepo pasi na hisabu. Kwa hiyo arrizqu la yaktasir ala ad-dunya, riziki haifungamani na hizi riziki za duniani peke yake, bali yastamiru naf'uhu ila al-akhirah, bali manufaa yake yanaendelea mpaka akhirah. وهذا الرزق الخاص وهو المراد الناظم رحمه الله تعالى بقوله رزق الهدى. Na hii ndiyo riziki iliyokuwa khas na ndiyo muradi wa an-Nadhim rahimahullah ta'ala aliposema ruziqa al-huda man lilhidayati yasalu. Na ahli al-ilm wanasema warizqu lahu asbabun wa mawani', warizqu lahu asbabun wa mawani', riziki ina sababu na ina vizuizi. Riziki ina sababu, kuna sababu mtu akizifanya zinapelekea kuipata ile riziki yake. Kadhalika vile vile kuna mawani, kuna vitu ambavyo vinazuia riziki. Famin asbabihi almadhkura, katika famin asbabihi almadhkura fi nusus, miongoni mwa sababu zake zilizotajwa katika dalili mbalimbali, miongoni mwa sababu zake riziki ni at-taqwa. Katika miongoni mwa sababu zake ni at-taqwa wal-istighfar, kadhalika kuleta istighfar. Taqwa ni sababu ya mtu kupata riziki akiwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-istighfar kadhalika vile vile kuleta istighfar ni katika sababu zenye kupelekea mtu kupata riziki. Wadua kadhalika na dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu zenye kupelekea kupata riziki. Wasilatu rahim kadhalika na kuunga ukoo ni katika sababu zenye kupelekea kupata riziki. Wa sidqu tawakkul, na kutegemea kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akategemea kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala pia ni katika sababu za kupata riziki. Wal-infaqu fi wujuhi alkhair, na kutoa kwa wingi katika njia za kheri pia ni katika sababu ya mtu kupata wingi wa riziki. Wa nahu dhalika, na mfano wa mambo kama hayo katika mambo ya khairat. Wa mimma mawani'i, na katika vizuizi vya riziki, katika vizuizi vyake, tarku ibadati llah, ni kuacha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yenye kuzuia riziki ni kuacha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, wal wuqu'u fi shirkiyat, na kuingia katika mambo ya ushirikina ni katika sababu pia zenye kuzuia riziki. Wa adamu nisbati alfadl lilmun'im jalla wa ala, na kutokuzinasibisha fadla Kwa Allah jalla wa ala, kwa mwenye kuneemesha ambaye ni Allah jalla wa ala. Kama hasala dhalika min Qarun, kama lilivyotokea hilo kwa Qarun. Qarun alipoambiwa asijivune na mali aliyokuwa nayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasemaje? Innama utituhu ala ilmin indi, akasema haya yote nimeyapata kutokana na elimu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamzamisha yeye pamoja na nyumba yake na mali zake katika ardhi. Kadhalika pia katika sababu zenye kupelekea kuzuiwa kwa riziki, alkufru bi ni'mati Allah ta'ala, kukufuru zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano kile kijiji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokipigia mfano, kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah, kile kijiji kikakufuru neema za Allah subhanahu, faadhaqahu Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Allah akawavisha vazi la njaa na hofu. Kwa katika miongoni mwa mambo yenye kuzuia riziki ni al-kufru bi ni'mati Allah ta'ala wal-i'rad an dhikrihi, kadhalika na kuacha kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kupuuzia jambo la kumtaja na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walbukhlu bizakat, na kuwa na ubakhili wa kutoa zaka ni katika mambo yenye kuzuia riziki wa nahwu dhalika, na mfano wa haya. Wa ala al-umum, na kiujumla, fataa janiba wal maasi mani'a, kiujumla taa ndio jambo ambalo linaleta riziki, wal maasi mani'a, na maasi ni yenye kuzuia riziki. Qala rahimahullah, ruziqa alhuda man lilhidayati yas'alu, aruzukiwe uongofu yule ambaye anauliza kwenye jambo la uongofu. Walhidaya arba'atu anwa', walhidaya arba'atu anwa', na hidaya imegawika katika vigawanyo vinne. Dhakaraha al-allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi Bada'i al-Fawaid. Ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake Bada'i al-Fawaid ametaja aina nne za al-hidayah. Al-awwal, ya kwanza akasema al-hidayatu al-amma, al-hidayatu al-amma al-mushtarikatu baina al-khalq, ni hidaya ya ujumla, hidayatul amma, hidaya ya ujumla, al-mushtarikatu baina al-khalq, al-mushtarikatu baina al-khalq, yenye kushirikiana baina ya viumbe wote, kwa maana viumbe wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza kwa hidaya hiyo. Akasema almadhkuratu fi qawlihi ta'ala, iliyotajwa hidaya hiyo iliyotajwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Akasema Mola wetu ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, ay a'ta kulla shay'in suratahu, kila kitu amekipa umbile lake, allati la yashtabihu fiha bighairi, umbile ambalo kitu hicho hakifanani na kitu chengine. Wa a'ta kulla udhwin shaklahu wa hay'atahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akakipa kila kiungo shakli yake na umbile lake. Wa ata kulla mawjudin khalqahu, na akampa kila kiumbe umbile lake almukhtassa bih, ambalo lenye kuhusiana na yeye mwanadamu.
Kwa maana kila mmoja akampa umbile lake ambalo linahusiana na yeye mwenyewe. Kwa maana mwanadamu kapewa umbile lake lile ambalo linahusiana na yeye mwenyewe mwanadamu, na wanyama wengine wakapewa maumbile yao kulingana na vile ambavyo wanatumia yale maumbile, kwa namna vile ambavyo maumbile yao wanayatumia katika mahitaji yao. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, thumma hadahu ila ma khalaqahu lahu min al-a'mal, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza katika yale ambayo amewaumbia kwayo katika matendo. Kwa maana akawaongoza kufanya matendo kulingana na yale maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia. Mfano, wanyama wakali wale wamepewa meno makali na makucha kwa lengo la kuwindia, kwa maana kukamatia wale wanyama wengine, na meno kwa ajili ya kurarulia, kwa sababu ndio maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, na maumbile yale ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika kufanya zile kazi zao kupitia yale maumbile aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa hadhihi hidayatul hayawan almutaharrik, na hii ni hidaya ya wanyama almutaharrik biiradatihi ila jalbi ma yanfa'uhu wa daf'i ma yadhurruhu. Anasema na hii ndiyo hidaya ya wanyama ambao wenye kutaharak kwa biiradatihi, kwa lengo la kutafuta yale matakwa yao, ila jalbi ma yanfa'u, kwa kutafuta yale yenye kuwanufaisha, wa daf'i ma yadhurru, na kujikinga na yale ambayo yenye kuwadhuru. Kwa maana wengine wamepewa miguu mirefu kwa lengo la kukimbia, kuwakimbia wale wanyama wakali, na wale wanyama wakali nao wamepewa makucha na meno makali kwa ajili ya kuwainda wale wanyama wengine. Wengine wakapewa meno kwa ajili ya kula majani, wengine, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyomuongoza, alivyomuumba katika maumbile yake na alivyomuongoza kuweza kuyatumia yale maumbile. Kwa hii ni hidaya ya kwanza ambayo ni hidayatu al-amma, hidayatul amma ambayo yashtariku fiha au almushtarikatu baina al-khalq, ni ambayo hidaya ambayo wanashirikiana viumbe. Hidayatu athani, hidayatul bayan wad-dalala. Hidayatul bayan wad-dalala ni hidaya ya kutoa ubainifu na dalili, hidaya ya kutoa ubainifu na dalili. والتعريف لنجدي الخير والشر، والتعريف لنجدي الخير والشر، na hidaya ya kuziweka wazi njia mbili za kheri na shari. Kwa maana kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza ima katika kheri au katika shar. Wa tariqai an-najat wal halak, na hidaya ambayo inaongoza katika njia mbili, ima katika njia ya uokovu au njia ya maangamizi. Hiyo inaitwa hidayatul bayan wad dalala. Wa hadhihi alhidaya madhkuratun fi qawlihi ta'ala, na hidaya hii imetajwa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda, aya nambari 17 ya suratu Fussilat. Wa amma thamud, ama watu wa Thamud, fahadainahum, tuliwaongoza watu wa Thamudi, fahadainahum, tuliwaongoza, fastahabbu al'ama, lakini wakapendelea upofu, ala alhuda, juu ya uongofu. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, maana yake ni kwamba ay bayyana lahum wa arshadnahum wa dallalnahum falam yahtadu, kwa maana tuliwabainishia wao na tukawaongoza na tukawapa dalili, lakini falam yahtadu, hawakufuata zile dalili.
Wa minha qawluhu ta'ala, pia katika maana hiyo kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, aya nambari 52 ya suratu Ash-Shura. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika yako wewe Muhammad ni mwenye kuongoza ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Kwa muradi wa hidayah hii ni alhidayatu albayan wadalala, kwa maana mtume anabainisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha na kutoa dalili kwa watu. Athalith, aina ya tatu ya hidayah ni hidayatu tawfiq wal ilham. Hidayatu tawfiq wal ilham ni hidayah ya kupewa tawfiq, yani ya kuwafikishwa na kupewa ilhamu katika kufanya kheri. Wa hiya almadhkuratu fi qawlihi, na hiyo imetajwa kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Aya nambari 93 ya sura An-Nahl. Yudhillu man yasha, Allah anampoteza mtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza amtakaye. Aina hii ya hidayah ni hidayatu tawfiq wal ilham. Wa qawluhu, pia na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema in tahris ala hudahum fa inna Allah yahdi man yudhil. Anamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, in tahris ala hudahum, ikiwa unapupa juu ya kule kuongoka kwao, fa inna Allah yahdi man yudhil, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumuongoza yule ambaye amepotea. Aya nambari 37 sura An-Nahl. Kwa hiyo aina hii ya hidayah ni hidayatu at-tawfiq wal-ilham. Wa fi qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na katika kauli pia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Alhadith rawahu Muslim wa Ahmad wal Bayhaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yahdillahu, yule ambaye Allah amemuongoza, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Kwa maana yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa tawfik na ilham, hakuna yoyote ambaye anaweza kumpoteza. Wa man yudlil, na yule ambaye amempoteza, fala hadiya lah, hakuna wa kumuongoza. Kadhalika pia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako Muhammad la tahdi man ahbabta, hutaweza kumuongoza yule unayempenda. Kwa fanafa anhu hadhihi alhidayah, hidayah hii Allah subhanahu wa ta'ala kaikanusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa athbata lahu hidayata ad-da'wati wal bayan, na Allah akathibitisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hidayah ya hidayatul bayan wad-da'wa wad-dalala, kwa maana hidayah kutolea dalili na da'wa na ubainifu. Fi qawlihi innaka la tahdi au wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako Muhammad ni mwenye kuongoza kwenye njia iliyonyooka. Kwa hidayah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hidayatu at-tawfiq wal ilham, na ile ambayo ameithibitisha ni hidayatu al-bayan wad-dalala, ni hidayatu al-bayan wad-dalala. Na aina ya nne ya hidayah ni alhidayatu ila aljanna au ila an-nar, alhidayatu ila aljanna au ila an-nar.
Ni hidayah ya watu kuelekea peponi au kuelekea motoni. Ni hidayah ya watu kuelekea peponi au kuelekea motoni. Hizo ni katika aina nne za hidayah ambazo amezitaja al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Bada'i al-Fawaid, katika kitabu chake Bada'i al-Fawaid. Mwenye kutaka maelezo marefu anaweza kurejea kwenye kitabu hicho. Qala rahimahullah, ruziqa al-huda, aruzukiwa uongofu, man lilhidayati yasalu, yule ambaye anaulizia kuhusiana na hidayah au kwenye jambo la hidayah ni mwenye kuuliza. Fasualu yati liaghrad, wanasema ahlul ilm, maswali yanakuja kwa malengo. Fasualu yati liaghrad, maswali yanakuja kwa malengo. Minha, miongoni mwa malengo ya kuuliza maswali ni at-ta'allum wa talabu al-hidayah. Lengo la kwanza la kuuliza maswali ni at-ta'allum wa talabu al-hidayah, ni kujifunza na kutaka uongofu. Wa huwa muradu an-nadhim, na haya ndio maksudio ya an-nadhim rahimahullah aliposema ruziqa al-huda man lilhidayati yasalu, kwa maana yule ambaye anauliza kwa lengo la at-ta'allum wa talabu al-hidayah. Na wanasema ahlul-ilm was-su'alu li ajli hadha ma'murun bih, na maswali kwa ajili ya kuulizia jambo hilo, yani maswali kwa ajili ya kuulizia, kwa ajili ya at-ta'allum, kwa ajili ya kujifunza, wa talab al-hidayah, na kutafuta hidayah, kutafuta uongofu, ma'murun bih, ni jambo ambalo limeamrishwa. Faqad qala ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, waulizeni wajuzi, ahla dhikr, yani watu wenye ujuzi, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Kadhalika wa fi as'ilati Musa lil-Khadr alayhi assalam, katika maswali ya Nabii Allah Musa na Khadr alayhi assalam, fi min al-fawaid wal-ibar ma dhakarahu ahli al-ilm fi mawadhi'i. Pia maswali ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa akimuuliza Khadr yalikuwa ni maswali ambayo ndani yake kuna fawaid na kuna ibar ambazo wamezitaja ahli ilm katika sehemu yake, na yalikuwa ni maswali ya at-taallum, yalikuwa ni maswali ya kujifunza. Lakini kilichomshinda Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ni kuwa na subra, kwa sababu aliambiwa kwamba asiulize tena baada ya lile swali la pili, lakini akauliza swali la tatu, ikawa ndio mwisho wa safari yao. Athani, lengo la pili la kuuliza at-ta'lim, ni kuuliza kwa lengo la kufundisha, kwa lengo la kufundisha, kama fi as'ilati Jibril عن الإسلام والإيمان والإحسان والساعة وأشراطها، كما maswali ya Jibril alayhi salatu wassalam, maswali ya Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Uislamu na kuhusiana na iman na kuhusiana na ihsan na kuhusiana na kiyama na dalili zake. Kwa hiyo haya ilikuwa ni maswali ya at-ta'lim, yalikuwa ni maswali ya kufundisha, sio kujifunza, ni maswali ya kufundisha. Kwa maana mtu anaweza akawafundisha watu kwa kuwauliza maswali, kwa sababu fi akhiri, katika mwisho wake ile hadithi, qala alayhi salatu wassalam, fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Mwisho wa ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, amesimulia Umar radhiyallahu anhu. Mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa innahu Jibril, huyo aliyekuwa anauliza ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekujieni kwa lengo la kufundisheni dini yenu.
Kwa hiyo maswali vile vile yanakuja katika lengo la at-ta'lim, yanakuja kwa lengo la kufundisha. Lengo la tatu katika kuuliza maswali, wanataja ahlul ilm, wanasema saddu intibahi as-sami', saddu intibahi as-sami' wa bayanu ahamiyati al-mas'ul anhu. Wanasema ni kufunga intibahi as-sami', saddu intibahi as-sami', kufunga mazingatio ya msikilizaji. Unaweza ukauliza kwa lengo la kuyafunga mazingatio ya msikilizaji, kwa maana unauliza swali lakini lengo lake sio swali, ili yule msikilizaji apate kuzingatia vizuri. Wa bayanu ahamiyati almas'ul anhu, na kubainisha umuhimu ya yale ambayo yameulizwa. Kama fi qawlihi alayhi salatu wassalam, atadruna mal ghiba, mfano kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipouliza masahaba, atadruna mal ghiba, hivi mnajua ni nini kusengenya? Wa qawluhu atadruna mal muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wa nahwu dhalika, na mfano hayo. Lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza maswali yale yalikuwa ni saddu intibahi sami wa bayanu ahmiyati almas'ul anhu. Hadha la ba'd. الرابع, lengo la nne katika malengo ya kuuliza ni al-ikhtibar wa ma'rifatu al-fahmi wad-dhabt, ni kuuliza kwa lengo la kupima, al-ikhtibar wa ma'rifatu al-fahm, kwa lengo la kutahini na kupima ufahamu, wa dhabt, na kudhibiti yale masala ya kiilmu. Kama yasna'u al-mudarris ma'a tullabihi, kama vile mwalimu, kama ile ambayo anayafanya mwalimu kwa wanafunzi wake. Kwa maana mwalimu anaweza akasomesha ikisha akaandaa maswali kwa ajili ya wanafunzi. Lengo ni nini? Lengo ni al-ikhtibar, lengo ni kuwapima, wa ma'rifatu al-fahm wa-dhabt, na kufahamu vile vile kwamba je, wale wanafunzi wamefahamu na wameyadhibiti yale ambayo wameyasoma. Wakati wa kama yafalu a'immatu alhadith ma'a ruwat, kama vile walivyokuwa wakifanya maimamu wa hadithi wakiwatahini wale wapokezi wa hadithi. Waqad hasala hadha lilimam al-Bukhari rahimahullah, na hili lilitokea kwa Imam al-Bukhari hina qadima Baghdad, alipofika katika mji wa Baghdad wakamfanyia ikhtibar, faqallabu lahu mutuna alhadith 100 hadith, wakamgeuzia zile matni za hadithi matini 100 wa asanidiha, na sanadi zake. Walichukua matni za hadithi 100 na sanadi zake, kwa maana wale silsilatu ruwat ambao wapo katika ile sanadi ya hadithi, wakawageuza, wakachukua isnadi hii wakaweka kwenye matni ya hadithi hii, na isnadi hii wakaweka kwenye matni ya hadithi hii, kisha wakamsomea al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Al-Imam al-Bukhari akazisahihisha matni zote kwa isnadi zote, kwa maana kila isnadi akairejesha kwenye matni yake, kila isnadi akairejesha kwenye matni yake. Kwa hiyo vile vile katika lengo la nne katika malengo ya kuuliza ni al-ikhtibar wa ma'rifatu al-fahmi wa-dhabt. Al-khamis, lengo la tano katika malengo ya kuuliza ni at-ta'annut wat-takalluf. At-ta'annut wat-takalluf ni kuuliza kwa ajili ya at-ta'annut. At-ta'annut maana yake ni al-labs wal-mashaqqa, yani mtu anauliza kwa lengo apate kuwachanganya watu na kuwababaisha. Watakalluf kadhalika kuwakalifisha watu katika jambo ambalo lisilowezekana, yani mtu anauliza kitu ambacho hakina jawabu. Wa hadha an-naw'u manhiyun anhu, na maswali kama haya ni maswali ambayo yamekatazwa, ni maswali yaliyokatazwa, hasatan fi zamani alwahi, hasa hasa katika kipindi ambacho wahi ulikuwa unashuka, ilikuwa inakatazwa watu kuulizia ulizia baadhi ya mambo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum, in tubda lakum tasu'ukum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tasalu an ashya'a, msiwe mnauliza uliza mambo mengi mengi, au msiulize baadhi ya mambo. In tubda lakum tasu'ukum, ikiwa yatadhihirishwa kwenu nyinyi, ikiwa mtadhihirishiwa basi mtayachukia hayo mambo. Kwa hiyo akakatazwa kwa sababu masala hayo yalikuwa ni lengo lake ni at-ta'annud wat-takalluf, ilikuwa lengo lake ni at-ta'annud wat-takalluf. Wa min hadha an-naw'i aidan su'alu al-yahud 'an ar-ruh. Katika aina hii pia ni maswali ya Mayahudi walipokuwa wanaulizia kuhusu roho. Qala ta'ala wayasalunaka 'anil ruh. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka 'anil ruh, na wanakuuliza Muhammad kuhusiana na roho. Akamwambia kule ruhu min amri rabbi, waambie roho ni jambo la Mola wangu. Wama utitum min alilmi illa qalilan, na hamkupewa nini katika elimu isipokuwa sehemu ndogo kabisa. Kwa lengo lake swali lile la Mayahudi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na roho ilikuwa ni at-ta'annut wat-takalluf, ilikuwa ni at-ta'annut wat-takalluf. Wa minhum as-su'al an kayfiyati sifati Allah ta'ala. Katika miongoni mwa maswali haya ni maswali yenye kuulizia kuhusiana na namna ya sifa za Allah zilivyo, kama hasala maa al-Imam Malik, kama ilivyotokea kwa al-Imam Malik hina suila an kayfiyati al-istiwa, alipoulizwa kuhusiana na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amestawi juu ya arsh. Hili ni swala ambalo lengo lake ni at-ta'annut wa at-takalluf, kwa sababu hakuna yule ambaye anayejua dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi itajulikana kaifiyatu sifatihi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Imam Malik akamwambia al-istiwa'u ma'lum wal-kayf majhul was-su'alu anhu bid'a wal-iman bihi wajib. Kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake ni jambo lililokuwa maalum, linafahamika, lakini wal-kayfu majhul, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amestawi juu ya arshi yake ni jambo ambalo halifahamiki, kwa sababu hakuna mwenye kujua dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala hata aweze kujua sifa zake Allah subhanahu. Akamwambia wasualu anhu bid'a, kwa sababu na kuulizia kuhusiana namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amestawi ni bid'a, kwa sababu ni swali ambalo lengo lake ni at-ta'annut wa takalluf, jambo ambalo hakuna ambaye anayejua. Kuulizia kitu ambacho kisichojulikana bid'a. Akasema wal imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amestawi juu ya arshi yake ni jambo la wajib, kwa sababu dalili za Qur'an kadhalika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam zimekuja kulieleza jambo hilo. Waleo mnakifu huna, na leo tutasimama hapa na tutakuja kuendelea kwenye ubeti wa pili katika darsa itakayofuata. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.